Kaunti ya Machakos imeendelea kukumbwa na changamoto ya mimba za utotoni, hali ambayo viongozi na wadau wa elimu wamesema inahatarisha mustakabali wa wasichana shuleni. Gavana Wavinya Ndeti akizungumza katika shule ya wasichana ya Machakos alihimiza serikali kuu kuongeza ruzuku ya shule ili kupunguza mzigo wa wazazi. Aidha, alitangaza nyongeza ya basari ya kaunti kutoka shilingi milioni 120 hadi milioni 160 kusaidia wanafunzi maskini kuendelea na masomo yao. Wavinya pia aliwataka wadau kushirikiana kupiga vita mimba za utotoni, akisisitiza kuwa tatizo hilo linahitaji hatua za pamoja. Mkurugenzi wa elimu kaunti Margaret Mwirigi alisifu juhudi hizo akisema zitasaidia kuimarisha elimu na kupunguza changamoto zinazowakumba wanafunzi.
Who have accompanied you to this function, just take one.
And I'm just asking him to work harder and make sure that we get capitation on time. Because you see some of these schools, the children are many. You have seen like here we have over 1,000 and something students here, over 1,700. So it's just important for us to bring whatever is needed on time so that the schools can run smoothly. Let us continue talking to our children. Na hata maneno ya pregnancy, unajua saa ingine tu mtoto ni kukataa kuongeleshwa ama tu kupoteza njia. Ama unaongelesha mtoto unaona ni kichwa ngumu asikii, unamwachilia. Hawezi kuachilia mtoto, ni wako. Keep on talking, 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 talking until they hear. And then you pray for them. And God will see our children through.
Bursaries. This school is given a lot of money in terms of bursaries, and she's complimenting the national government in terms of supporting the children who are needy and bright